Awali kukombwa na KMKM. Sasa hili ni kombe jipya ambalo kwa mara ya kwanza tokea kutengenezwa kwake linakuja kuchukuliwa na JKU. Kombe safi, kombe zuri, linavutia kweli kweli. Kwanza mwali mpya kalaenda kuwekwa kwenye podium pale. Hilo ndio kombe ambalo litachukuliwa na mabingwa wa msimu wa 23-24. Haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi ya kitoto, manake mpaka tunakwenda kukamilisha mzunguko wa 30 ndio tunamjua bingwa wa PBZ Premier League, tunamjua nani ameshuka daraja. Na sasa nitumie nafasi hii kutangaza lineup kwa timu zote mbili, kwa maana wachezaji 11 wanaoanza na wachezaji wa akiba, nikianza na mwenyeji wa mchezo, bingwa wa PBZ Premier League JKU, ambapo golikipa ni Faki Masiku Faki ambaye amevalia jezi nambari 1, akisaidiwa na Abdallah Jumanne Saidi jezi nambari 4 23, Modric Abdi Shehe jezi Salim Juma jezi nambari 11, Nepa Kapoma jezi nambari 25, Samuel City. Golikipa ni Said Suleiman Ali jezi nambari 1, akisaidiwa na Nasser na 6 Nasser Juma akiwa
Wakipiga gwaride hapa kuchukua kombe lao. JKU kwenda kuchukua kanda wapya wa ligi kuu kisiwani Zanzibar kwa msimu 2023 2024. Kocha wa golikipa, kocha mkuu wa akiongozana na wachezaji wenzake.
Tupe maiki pondeza.
anaingia assistant referee Rashid Shaban kwa matayarisha bingwa wa ligi ya kanda na bingwa wa PBZ Premier League.
Mpuuzi mkubwa. Shule she sasa maiki tutapata wapi? Kwa nani?
Usiongee Pizarro.
Ngoma imegeuka, mbona mgeni rasmi
24. Kazi ni kubwa katika michezo 30 kushinda michezo 20 sio kitu rahisi. Kumbuka hili kombe ni jipya, hata wale.
Eti. Siko nayo. Kama huna picha tupe stand tutakukopia. Kama huna picha tupe stand. Baadaye tutakopi au vipi?
Wa shirikisho, Rais wa shirikisho anakabidhi katibu mtendaji wa baraza la michezo Said Marin, na Said Marin anakwenda kumkabidhi nahodha wa JKU kombe, lakini bado wamepambana. Sasa ni wakati wa bingwa wa PBZ Premier League msimu wa 23-24 JKU kunyanyua kombe lake. 1, 2, 3. Hao ni JKU, mabingwa wa PBZ Premier League msimu wa 23-24.
Kwa kwako usinizingue, afisa uhamiaji wewe. Sondeza kaja na nani zake? Na medali zake kaja kwa nayo.